Shalom shalom, watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na leo tunaenda kujifunza jambo ambalo litaweza kutusaidia kwenye safari ya maisha yetu. Leo tunaenda kuangalia vitu vikuu vitano ambavyo humfanya Mkristo yeyote aogopwe na wachawi. Ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23, maandiko yanasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka utisho ndani yake, na ule utisho unapoujua au unapojua siri za utisho wa Mungu kwenye maisha yako, ina maana hakuna giza litakaloweza kutawala. Sasa haya mambo unapoyafanya, ina maana hata kama mtu alikuwa anawaza mambo mabaya juu yako, ataogopa na hatakuja kufanya chochote kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, lazima uwe na imani katika Kristo Yesu. Bwana Yesu ndo njia pekee ya imani na amani. Ukisoma Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ndio maana pia maandiko yanasema imani inakuja kwa kusikia, lakini kusikia kunakuja kwa neno la Kristo, si neno lingine lolote lile. Unapomwamini Kristo kwamba yeye ndo Bwana, yeye ndo aliyewekwa tayari kwa ajili ya rehema, msamaha, ulinzi, lakini pia ukishajua kwamba yeye ndo alimnyang'anya shetani ufunguo baada ya kukubali kufa msalabani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, hapo ndipo utakuwa na tumaini jipya katika maisha yako. Lakini kitu cha pili kitakachokulinda ili wachawi wasikuchezee, wasikule, wala usije ukawa ni nyama ya waganga na wachawi, ni kuishi maisha matakatifu. Wengi tumezini sana, wengi tumeroga sana, wengi tumekuwa wambea, tumekuwa wanafiki, tumekuwa watu wasiotenda matendo yanayompendeza Mungu. Ukiwa ni Mkristo na unaishi maisha yasiyompendeza Mungu, ni kama safari ya kipofu njia panda, ina maana hakuna unakoelekea zaidi, utazidi kuteseka na wachawi watakuchezea, kwa sababu hutokuwa na ngome ya Mungu. Mungu anaweza kumlinda mtu ambaye anatembea katika utukufu wake na usafi wa kumtegemea yeye. Lakini kitu cha pili, upendo. Mungu anahitaji uwe na upendo. Upendo ndo tiketi na silaha ya mwanadamu kujikinga dhidi ya maovu, mabaya na chochote ambacho adui anamwazia. Kumbuka Yesu mwenyewe ameweka wazi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 na 13, anakuambia lakini inadumu imani, tumaini na upendo, lakini upendo ndo tiketi namba moja. Lakini pia anakuambia upendo unavumilia, upendo hauhusudu, upendo unaweza kuficha wingi wa dhambi, upendo unaweza kumfanya mtu yeyote asiweze kukuharibu. Lakini pia kwenye Mathayo Yesu akaweka wazi, akatoa amri kuu ya Mungu, akasema amri ya kwanza kuu ni kumpenda Mungu kwa moyo, akili, fahamu na nguvu zako zote. Lakini pia ya pili ambayo ni sawa na ya kwanza ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Kwa ukiwa ni mtu ambaye huna upendo, una chuki, unawaza mabaya, unalaani wengine, hauishi maisha matakatifu, moja kwa moja utakuwa ni mhanga wa kusumbuka na kuharibiwa na wachawi. Lakini tano na mwisho, lazima ujifunze kusoma neno la Mungu, kuomba na kufunga na kukesha. Wengi leo hawasomi neno, hawana muda huo. Wengi hawana muda wa kuomba, wanategemea kila wakati wawekewe mikono, kila wakati waombewe, kila wakati wao watamkiwe maneno ya baraka, hawataki kuhusika na maisha yao. Lakini yule mtumishi au mtu yeyote wanayemtegemea, siku akiondoka, sijui watamtegemea nani tena. Kumbuka Yesu yupo kwa ajili yako, Mungu amewekwa kwa ajili yako. Unahitaji kuanza kumpenda Mungu na kumtegemea na kumtumainia. Usimwone Mungu na ukamtumia kama hirizi. Pale unapokuwa unahitaji msaada kwake, ndipo unaanza kumlilia, kuwataka watu wakuombee. Lakini ukianza kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu, ukapata muda wa kusoma Biblia, ukapata muda wa kuomba, ukapata muda wa kukesha na kufunga, ina maana utaweza kuepusha mashambulizi mengi, na hata kama ukiombewa au ukienda madhabahuni, basi jua una ulinzi wa Mungu. Lakini haya nakufundisha, usiache kututafuta pia kama unahitaji ushauri, kama unahitaji vitabu.
Lakini pia kumbuka tuna madhabahu au tuna kanisa letu ambalo Mungu ametupa neema kama watumwa wake. Tupo Kimara Korogwe pale, kama unaelekea Ubungo au kama unaelekea Mbezi, shuka kituo cha Kimara Korogwe. Ukifika pale kuna namba za simu hapo, utatupigia na utaweza kufika kanisani, utaombewa, utafunguliwa, utabarikiwa, utaona matokeo makubwa kwenye maisha. Maskini wanakuwa matajiri, watu ambao wamekata tamaa wanapata tumaini, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, maskini wanakuwa matajiri, watu ambao hawajui hatima ya Mungu kwenye maisha yao wanajua siri hiyo, na watu ambao wamekata tamaa ya maisha wanapata tumaini, watu ambao hawafai wanafaa, na Mungu anajifunua kwa watu wengi. Wengine wanajazwa Roho Mtakatifu, wengine wanageuka watumishi wakubwa wa Mungu. Bila kujali unataka nini, Mungu anaweza kukutendea. Usiache kututafuta, usiache kufika kanisani. Sisi tupo Kimara Korogwe. Kumbuka madhabahu ya Bwana yapo kwa ajili ya kukuhudumia bure. Hautohitajika kulipa fedha yoyote wala kujitoa kwa kitu chochote. Unachohitaji ni kufika madhabahuni, utaombewa, utafunguliwa, baraka za Mungu zitakuandama na Roho wa Bwana atakuwa juu yako na neema yake itakuongoza. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.